Dada. Dada. Dada uko wapi? Dada. Dada uko wapi? Dada.
Bosi, atakuwa ametuona.
Hapana, sio rahisi.
Unamaanisha nini bosi?
Usijali Suraj. Nilimpa dawa ya usingizi ili alale usingizi mzito sana. Ili akilala nimchome na sindano ya sumu, alale moja kwa moja. Hivyo pale amefungua mlango akiwa ameelemewa na usingizi. Sio rahisi kuona kilichopo mbele yake.
Kwa hiyo umeshamchoma hiyo sindano ya sumu?
Hapana. Na imekuwa kama bahati tu umewahi kabla sijamchoma.
Bahati? Bahati kivipi? Ili hali anahitajika afe.
Ni kweli Suraj, lakini kumbuka hatuwezi kumuua Zebuu bila damu yake ya usichana kupatikana. Kijana, nahitaji kile kitambaa upesi.
Kama unenavyo mkuu.
Ondoka.
Kijana,
Vipi, mmefanikiwa kupata kitambaa?
tumefanikiwa.
Dada.
Umeamka mdogo wangu?
Ndiyo dada.
Unajisikiaje na hali?
Nyonga na kichwa bado vinauma.
Utakuwa sawa mdogo wangu. Wewe endelea tu kupumzika. Tatizo siwezi kukupeleka kule hospitali kwa sababu siri yako ya kuwa umebakwa itafichuka na mwisho wa siku itakuwa fedheha kwako zidi ya watu wako wa kijijini.
Ni kweli dada.
Basi twende nje tukapunge upepo.
Ehe, kijana, hebu tueleze ni kwa nini hiki kitambaa kinatafutwa kama vile almasi?
Tuambie hiki kitambaa kina maajabu gani?
Hiki kitambaa kina damu ya usichana wa Zebuu.
Jamani, nyie Hapa duniani kuna watu wabaya.
Wallahi. Na watachomwa na moto wa gesi huko motoni.
Kwa hiyo damu ya usichana ya Zebuu ipo kwenye hiki kitambaa, kumaanisha kwamba
Amebakwa.
ndio iko hivyo.
Ndiyo, Zebuu amebakwa na damu yake imewekwa kwenye hiki kitambaa.
Yeah. Mbona hiki kitu ni kama kipi? Na ukuwahi kutuambia. Kwa ninyi WAMANGUSHI wa mkibaka mnachukua damu kwenye kitambaa?
Sisi tumeunganishwa na system. Kwa hiyo sisi tukibaka, moja kwa moja damu huwa inaenda kwa Queen Mother. Huyo mtu aliyembaka Zebuu inaonyesha yeye sio Mangush, na inaonyesha kwamba alitumwa kazi hiyo na Queen Mother, kwamba aende akabake na kisha aipeleke damu hiyo kwa Queen Mother.
Nyie yule kijana
Ndo kasha faidi hivyo utamu.
unamaanisha nini?
Alo kula kala. Kama kimechacha.
Hebu tutolee upuuzi bana kwenye mambo ya serious.
Nachangamsha tu genge.
Ehe, kijana, hebu tuambie kwa nini hakumuua na wakati nyie mlituambia kwamba kazi yenu ni kubaka na kuua?
Zebuu hakuuliwa kwa sababu damu bado haikumfikia Queen Mother. Kama nilivyotangulia kuwaambia awali, sisi tupo katika system. Hivyo sisi tukibaka, damu inamfikia Queen Mother, na ndio maana tunaua. Hivyo kwa namna ilivyokuwa katika hili tukio, Queen Mother hakupata damu ya Zebuu, na ndio maana Zebuu hakuuawa. Hivyo basi, uhai na maisha ya Zebuu upo katika hiki kitambaa.
Aisee. Sasa kijana, hiki inabidi tukakitupe mbali au tukifukie.
Hakuna mbali ambayo WAMANGUSHI wanashindwa kufika, na pia hakuna shimo ambalo WAMANGUSHI wanashindwa kufukua. Njia sahihi ya kumlinda Zebuu ni kukilinda hiki kitambaa kwa nguvu zote, lakini pia itatusaidia kujua mipango yao mingi sana.
We kijana safi sana. Haya, we Kifutu, umegundua nini katika hii simulizi fupi tuliohadithiwa?
Hapa bwana, nilichogundua mimi sijagundua kitu. Wewe umegundua nini?
Kweli we kichwa box. Mimi nilichogundua ni kwamba Queen Mother yupo hapa hapa kijijini kwetu.
Alafu kweli, ila kichwa boksi mwenyewe kabla sijasahau,
Ndiyo, ni dhahiri kwamba Queen Mother yuko hapa hapa kijijini, ila itakuwa ngumu kiasi kumtambua.
Mazito.
tena pazito haswa.
We kijana. We kijana. Mimi na wewe kwa sasa inabidi tushirikiane ili kukipata hiko kitambaa ulichokipoteza.
Unaweza kuniambia hiyo damu ina faida gani?
Sio kila swali lina majibu, na moja ya maswali hayo ni kama hilo swali unaloniuliza. Cha msingi mimi na wewe tuhakikishe kwa jasho na damu hiko kitambaa kinapatikana.
Sawa. Naomba nikuulize swali.
Sina muda wa kujibu maswali.
Yule nesi ni nani yako?
Nimekwambia sina muda wa kujibu maswali.
Unajua dada, mimi naona hata aibu kumtizama Kisai machoni kwa kitendo nilichofanyiwa.
Zebuu, hauna haja ya kuona aibu mdogo wangu. Yule ni mpenzi wako na ndo msiri wako, na yeye mwenyewe binafsi inaonesha ameumizwa na kitendo ulichofanyiwa, japokuwa hajanionyesha kama anakuchukia, ila Yuko na wewe kwenye shida na raha. Usijali mdogo wangu, tena inabidi mfanye mpango wa kuoana na Kisai mapema iwezekanavyo ili kuondokana na hii aibu, na pia itakusaidia kupunguza msongo wa mawazo.
Kweli eh?
Kweli mpenzi,
Dada, unahisi Kisai atakubali kweli kunioa ili hali anajua wazi kuwa nilibakwa?
Kisai hawezi kukataa kukuoa. Nilizungumza naye akanidokeza kuwa anakupenda sana na yupo tayari kuwa na wewe kwenye mazingira yoyote yale. Na kama utaridhia kufunga ndoa na Kisai, mimi binafsi nitagharamikia kila kitu kwenye hiyo ndoa yenu na Kisai.
Sawa dada, wacha nifikirie kwanza.
Wazee wangu, ninyi nendeni nyumbani, mimi nitafanya mpango wa kumtafuta Zebuu.
Sasa si afadhali twende nyumbani ukapumzike, maana afya yako inaonekana haijatengemaa sawa sawa.
Muda hautoshi.
Basi tupatie sisi iko kitambaa tukakifiche sehemu salama.
Hakuna sehemu yenye usalama tena ikiwa Queen Mother yuko hapa kijijini.
Mzee mwenzangu, tusepe.
Kwa kweli tuchape lapa.